Wa Mambo TV, bado niko na watu tofauti tofauti, lakini hapa mnayemuona huyu ninaanza kucheka kabla hata sijaanza kumuoja.
Balaa duniani. Balaa duniani.
Hey. JK, aisee, kuanzia juu mpaka chini umependeza sana.
Niambie.
Hebu kwanza niambie ni nani, mkono wa nani umehusika hapa?
Mwenzangu mimi mwenyewe tu. Mimi mwenyewe na masela. Mimi napenda kuwashirikisha sana masela kwamba koti hili limekaaje, limekaa poa. Hii suruali imekaa vipi, imekaa poa. Lakini mama bado sijamshirikisha kwa sababu si unajua bado bado.
Bado nini? Unasubiri nini?
Bado bado kidogo, lakini msuni utaona kwamba nipo ndani naye, alafu atakuwa ndo ananishikia koti.
Unajisikiaje leo kuwepo hapa katika miaka 10 ya Pilipili Entertainment? Ni hatua ndefu na ni hatua nzuri, lakini pia katika uzinduzi wa Mambo TV na kutambulisha rasmi kabisa logo ya PMM.
Yeah, najisikia vizuri kwa sababu Pilipili Entertainment imeweza kuwatoa wasanii wakubwa sana. Wakina marehemu Kanumba na wengine kadha wa kadha. Nilikuwa wakati naingia Pilipili pale, unajua na huwaga nafanya kazi na Pilipili vile vile katika masuala ya kubadilisha badilisha sauti na nini. Wakati naingia pale nikapata historia yake, watu waliofanya nao na nini. Kwa hiyo imezalisha waigizaji wengi sana. Na mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo. Sasa hivi tunafanya vitu vingi sana kupitia Pilipili Entertainment. Kwa hiyo all in all kwamba Pilipili wametisha sana, na mimi najisikia kwamba ni fahari kwa sababu si rahisi kufikisha miaka hii 10 na mtu ukiwa ana survive. Kuna makampuni mengine yanaweza kaanza miaka miwili mitatu huyasikii, lakini kampuni kongwe kama hii,
Una vipaji vingi vingi na vya tofauti. Leo tutegemee nini kutoka kwako?
yani leo mtegemea makubwa kabisa. Yani nitachekesha mpaka nitagaragara humu ndani.
MC wetu wa leo.
MC, mimi leo ni mtu wa kuchekesha, MC yupo. Leo nipo nimeandaa material kwa ajili ya
Leo sauti ya nani itatumika leo?
kwa sababu humu ndani tunaangalia kabisa kuna kala tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia kuna kina Mandela, kuna kina Obama, kuna kina nani. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia tukachanganya ladha kidogo, unajua eh? Sio kila siku na nini. Kiingereza kidogo
Kiingereza. Who are you? What is this?
mwe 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 mwe. What is your name?
Tupe burudani kidogo ya Mambo TV.
Mimi nishukuru sana katika uzinduzi huu nimeweza kufika. Nilipigiwa simu na Nilesh. Nilesh namfahamu sana vizuri sana. Kwa hiyo toka enzi hizo mpaka sasa hivi nikasema kwamba mzee tunazindua, nikamwambia Nilesh, kwa kuwa nimemaliza na nimestaafu, basi leo nitakuja kivijana vijana na nimetinga vizuri, naonekana kivijana zaidi. Kwa hiyo hapo unaweza kusema kwamba naenda somewhere labda kuruka nini na nini, lakini nimekuja. Kazi nzuri nimefanya Pilipili. Endelea kuangalia Mambo TV ambayo imekwenda kuzinduliwa leo na nembo yenu au chata yenu ambayo inakwenda kuzinduliwa leo. Lengo kubwa ni kuwasaidia vijana. Kwa hiyo vijana, hii ni fursa.
Mtazamaji wa Mambo TV, huyo ni JK, lakini ukiendelea kukaa naye anaweza akaongea hata masaa 10 na asichoke. JK, asante sana, karibu sana.
Yes. Thank you. Asante sana.